Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Ndugu Islam, Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam amekutana na ndugu yake Binyamin, akamweleza kwa mwambia kwamba inni ana akhuk, hakika yangu mimi wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Fala tabtais bima kanu ya'malun, basi usiwe mnyonge wala usihuzunishwe na yale waliokuwa wakikufanyia, ikiwa na maana kwamba walimtesa Yusuf. Baada ya Yusuf kuhakikisha kwamba wamemmaliza, wakarudi wakawa wanamtesa ndugu yake Yusuf. Kwa Sayyidina Yusuf yutaminu alaihi, anamtuliza ndugu yake, anamwambia la takhaf la tabtais bima kanu ya'malun. Kwa hiyo mbinu alizozifanya za kukitia kile chombo ambacho ni pishi iliyokuwa ikitumika katika kipimo cha kuwauzia watu waliokuwa wakiingia katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuchukua chakula, kwa kuwa zile au ile miaka 7 ya ukame ilikuwa tayari imeshatanda katika nchi, zikawa nchi zote zimeingia katika ukame, isipokuwa kukapatikana habari kwamba nchi ya Misri chakula kipo na kinauzwa kwa bei ile ile iliyokuwa ikiuzwa kabla ya ukame haujaingia. Nchi nyingine vyakula vilikuwepo, lakini vilikuwa vimepanda kwa sababu ya ukame. Kwa kuwa chakula hakipatikani, kinauzwa ghali mno. Lakini Nabii Yusuf ikawa kile chakula kipo na bei ndo zile zile walizokuwa watu wananunulia wakati ambapo walikuwa wakiishi katika hali njema. Kwa hiyo pishi ikapatikana katika mfuko wa Binyamin, na Yusuf akamchukua Binyamin kwa hila alizozipanga ili abakie naye pamoja. Kwa hiyo ndugu walipoona kwamba ndugu yao keshazuiwa, kaiba, wakambembeleza mfalme kwamba sisi tuna baba mtu mzima, na tukimpelekea habari hizi atahuzunika zaidi, kwani alikuwa na mwanawe mwingine akiitwa Yusuf, naye alipotea. Kwa hiyo leo apotee wa pili, na sisi tumempa viapo kwamba tutarudi naye, itakuwaje? Mchukue mmoja kati yetu umfunge mahala pake ili tumchukue mtoto huyu. Yusuf akakataa na akasema, alotenda kosa ndo aula wa kukamatwa, tusimkamate mtu mwingine kwa dhambi za mwingine. Basi wakakata tamaa wale. Ndio Mwenyezi Mungu anasema falamma stayasu minhu khalasu najiya, walipokuwa wamekwisha kukata tamaa, ikabidi wachukuane wazungumze faragha kidogo kwa siri. Wakenda kando kidogo, wakaanza kunong'onezana, jamani, qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, jamani, mlisikia baba akichukua kiapo na ahadi kutoka kwa Mungu, na nyie mmechukua viapo mbele yake kwamba mtarudi naye Binyamin. Leo Binyamin kishakamatwa. Sasa leteni rai zenu. Wa min qablu ma farrattum fi Yusufa falan abraha al-ard. Anawadokeza sasa mambo yaliyopita kuhusu ardh, kuhusu Nabii Yusuf. Mnakumbuka tulipochukua dhamana ya kumhifadhi Yusuf na hatukufanya. Tukarudi tukamwambia kaliwa na mbwa mwitu, na leo mmekumbuka tumechukua viapo mbele ya baba tutarudi naye, na hili pia leo linakuwa haliwezekani. Basi na mimi, yule mkubwa wao akawaambia, wallahi nnaapa falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi, siondoki hapa leo, sirudi tena kwa baba yangu, labda nyie muende anipe ruksa, aseme mwacheni aje, au yahkum Allahu li, au Mungu alete hukumu zake. Kwa kuwa mimi ndo mkubwa, nitakapofika kule lawama zote baba ataniangushia mie. Sasa bora na mie nisiende hata huko nyumbani. Hii ni mitihani inampata Nabii Yusuf. Mtoto wa kwanza hayupo, wa pili ndo huyo, na huyu watatu naye anagoma, anasema siendi nyumbani mie mpaka Mungu ahukumu kati yangu mie na kati ya nyumbani kwetu. Basi akawapa amri pale, akawaambia irji'u ila abikum, rudini kwa baba yenu ambaye ni baba yangu mie vile vile. Faqulu, mwambieni baba yenu wazi wazi, ya abana, ewe baba yetu, inna binaka saraq, hakika mwanao kaiba. Alipoiba kakamatwa na wenyewe kafungwa. Wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin, si tulipoulizwa kuhusu vipi kama tutampata mwizi tufanye nini, tukawaambia fanyeni mnavyopenda, awe mtumwa kwenu, awe na hukumu zenu mnazozijua nyie, hukumu ndo ile ile mnayoijua nyie. Basi tulitoa ushahidi, lakini kumbe yupo kati yetu mwizi na si hatukujua, tusingesema hivyo. Wasali alqarya, kiulize kijiji, allati kunna fiha, ambacho sisi tulikuwepo pale ndani. Walira allati aqbalna fiha, uliza msafara wote, waulize hawa watakuwa mashahidi. Wa inna lasadiqun, na sisi ni wakweli baba katika tunaoyazungumza. Sasa wapi ataamini Nabii Yaqub mambo haya? Walikwenda wakamwambia Yusuf, akalahu dhiib, yale uliyoogopea yameshatokea. Leo anakwenda kumwambia kafungwa. Bila shaka itakuwa mbinu zile zile tu. Itakuwa kisa cha yule mtu alopiga ukelele, jamani naliwa na mbwa mwitu. Wenzake wakitoka mbio kwenda kumuokoa, wanamuona anawacheka wao, mimi nilikuwa nakuchezeeni tu bwana, hamna mbwa mwitu, hamna chochote. Wakati siku mbwa mwitu kweli anamtafuna jamaa, akasema ah, mwacheni huyo bwana, ndio maskhara yake hayo. Kumbe analiwa kweli. Siku ya pili wakamwachia mbwa mwitu kufanya kazi yake, wakifika wanaona mifupa. Ala, jamaa kumbe alikuwa analiwa kweli huyu, lakini umeshawazoesha watu maskhara. Sasa mtu alikuwa na tabia ya uongo uongo, hata siku akija akisema kweli watu hawatomwamini. Sasa hawa leo ni wa kweli, watakao kwenda kumwambia baba yao kwamba kweli mwanao kaiba, kakamatwa, lakini washazoesha kumpa Nabii Ayub Yaqub mambo ambayo si ya kweli. Kule kawambia kaliwa na mbwa mwitu na kanzu hii, na Yakubu akajua kwamba hii kanzu hii haijachanwa na mbwa mwitu. Vipi mbwa mwitu atamvua mtoto kanzu ndo amle? Kwa hiyo wakarudi kwa baba yao. Waliporudi wakamwambia, ya abana inna ibnaka saraq, baba mwanao kaiba. Yakubu akamwambia, bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil. Tena mmerudia tena mchezo wenu, nafsi yenu ikakupambieni jambo ovu mkaliona zuri. Basi mi sina la kusema, subra ndo kitu bora. Fasabrun jamil, namwomba Mungu anipe subra njema. Asa Allaha an yatiyani bihim jamian. Hapa Yaqub akasema maneno mazito, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea watoto wangu wote kwa pamoja. Kwa subra yangu Mungu akaipa matunda mema, watoto wangu wote wakarudi nyumbani. Innahu huwa alalimu lhakim, hakika yeye ni mjuzi mwenye hikma, anafanya mambo yake kwa hikma. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf wabiyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim qalu tallah taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Baba ikawa huzni sasa zimechanganya, Huzni za Yusuf, za Benyamin na yule mwingine. Alhasil, huzni kubwa ilikuwa kwa Yusuf mpaka macho yakawa hayaoni kwa kathratul bukaa, kathratul huzni. Yusuf kwa kuwa hayupo naye, basi macho yakapofuka, ikawa haoni kwa sababu ya macho kutiririka machozi kwa wingi. Wakamlaumu, huachi baba yetu wewe kumtaja Yusuf mpaka katika hali hii, utaangamia wewe kwa kumtaja Yusuf na kuhuzunika juu yake. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi shtaka zangu zote na huzni zangu napeleka kwa Mwenyezi Mungu. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mie ninajua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua, msinilaumu mie. Ya baniya, enyi watoto wangu, idhhabu, ebu nendeni, fatahassasu min Yusufa wa akhihi, fanyeni uchunguzi, mfanye tahassus. Tahassus kinyume cha tajassus, tajassus kwa shari. Tahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah. Akahisi kitu huyu Yakubu hapo, anaambia watoto wake, hebu nendeni mfanye uchunguzi wa kheri kumuhusu Yusuf na ndugu yake, musikate tamaa na rauhi ya Mwenyezi Mungu, musikate tamaa na kheri za Mwenyezi Mungu na wema wa Mwenyezi Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumu lkafirun. Makafiri ndo wanakata tamaa, Waislamu hatukati tamaa na rehma zake Mwenyezi Mungu. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayuha alaziz. Ukame ukaingia tena upya, chakula walichonunua wakarudishiwa na hela zao, wakakitumia kwa muda wa mwaka. Mwaka wa pili ulipofuatia sasa, ukame umeingia tena, hawana hata hela ya kwenda kununua chakula. Wakachukua baadhi ya bidhaa ambazo watakwenda kubadilishia ili wapate chakula, kama mfano kununua. Basi wakafunga msafara tena, sasa wanarudi tena Misri kutoka Palestine, kwa kuwa huku walikokuwa wakiishi Yakub na watoto wake ilikuwa Palestina. Sasa wanakuja Misri, nchi jirani tu. Walipoingia kwa Nabii Yusuf sasa wanambembeleza, ya ayuha alazizu massana wa ahlana dhur, ewe waziri, matatizo yameturudia tena sisi na jamaa zetu nyumbani. Wajina bibidaatin muzjat, na sisi leo tumekuja na bidhaa duni kabisa. Tunajua kwamba hizi haziwezi kununua chakula chenye kututosha. Faaufi lana alkaila, kwa hiyo tunakuomba utupimie kipimo kilichokuwa kikubwa. Watasaddaq alaina, tunajua pesa zetu hizi au bidhaa zetu hizi ni duni, kwa hiyo wewe toa sadaka juu yetu. Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, Mungu anawalipa wema wenye kutoa sadaka. Wakadhalilika mbele ya Yusuf. Yusuf akaona sasa inatosha, akawahurumia, wasidhalilike ndugu zangu zaidi ya hapo, tumekuja na bidhaa duni, kwa hiyo tunakuomba tupe sadaka, tupimie, tunajua hiki kipimo na pesa zetu hiki hakilingani kabisa, kwa hiyo tasaddaqa alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Yusuf akasema basi inatosha, mmedhalilika vya kutosha. Akawakumbusha sasa hapa, akaona huu ndo wakati munasib sasa. Qala, akasema hal alimtum ma faaltum biyusufa wa akhihi idh antum jahilun, nyie mnakumbuka mlipomfanyia Yusuf na ndugu yake wakati nyie hamutambui? Wakati huo wa ujahilia, mnakumbuka mlivyomfanyia Mtume Yusuf, ndugu yetu Yusuf, ndugu yenu na ndugu yake Binyamin? Wale wakashtuka, vipi mfalme huyu, waziri huyu anajua habari za ndugu yetu Yusuf na ndugu yake? Nani alokuja kumdokeza habari hizi? Wakati tulipofanya matendo yale ilikuwa siri, ni sisi ndugu tu, hakuna mwingine. Leo itakuwaje ana habari hizi huyu? Likawashtua kidogo. Qalu, wakamuuliza, a innaka la anta Yusuf, ina maana hivi weye ndo Yusuf wewe? Qala ana Yusufu wa hadha akhi, akasema ndiyo, mimi ni Yusuf na huyu ni ndugu yangu Binyamin. Ana Yusuf wa hadha akhi, na huyu ni ndugu yangu mdogo Binyamin. Sikiliza maneno mazito. Qad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametupa manni na mtinan. Innahu man yattaqi wa yasbir, Fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika mwenye kumcha Mungu na kusubiri, Mwenyezi Mungu hatupi ujira wa mtu mwema. Mnajua kwa nini mpaka leo mimi nimefika hapa? Kwa vitu viwili tu, attaqwa wasabr, ni ucha Mungu na subra. Ndivyo vilivyonifikisha hapa, vilivyonitoa kisimani, vilivyonitoa katika hasad, vilivyoniokoa na vitimbi vya wanawake, vilivyonitoa jela, vilivyonipeleka katika posti ya wazirul maliya. Innahu man yattaqi wa yasbir, vitu viwili tu, taqwa na sabr. Mwenyezi Mungu hatupi ujira. Qalu, wakawambia Yusuf, tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, Mungu amekuchagua wewe, Mungu amekuweka katika daraja kubwa kuliko sisi. Wa in kunna la khatiin, japo si ni wakosa, tulikosa, naam, ni wakosaji. Wakaanza kulalamika mbele ya Yusuf kuomba msamaha. Yusuf akamwambia, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hamna lawama ye, la tathriba alaikum alyawma, hamna matatizo yoyote, la lauma alaikum, musio na wasiwasi. Yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni, wa huwa arhamur rahimin. Na hizi ndo sifa za mu'min. Mu'min anasamehe anapokosewa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa aya zinasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yadhkuruna Allah alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah anasema jiandaeni kukimbia, muikimbilie pepo upana wake mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa watu gani? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wapi hao wenye kumcha Mwenyezi Mungu? Alladhina yunfiquna fi sarra, wenye kutoa mali zao wakati wa furaha, wadharra, na wakati wa dhiki, walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao, wenye kuficha hasira zao. Na mtu kahamaki kakasirika, lakini anapotajiwa Mwenyezi Mungu anarudi nyuma, hasira zote anaziacha, anaficha hasira zake. Ndio Maamun siku moja yuko katika hafla yake. Maamun mmoja katika viongozi wa Daulatul Abbasiya, dola ya Abbasiya. Sasa amewaalika watu mashuhuri katika kikao cha walima chakula. Kaja mtumishi wake na mchuzi ndani ya bakuli. Sasa akifika kwa Maamun, Maamun mwenyewe kakaa pale, yuko smart na nguo zake za kifalme zile. Basi akajikwaa yule mfanyikazi. Alipojikwaa bakuli lote la mchuzi likamwangukia Maamun. Yeye ndo mfalme na yeye yuko mbele ya watu mashuhuri. Leo rojo la biriani lote limemwangukia juu ya kichwa chake. Itakuwaje? Maamuni akawa anatetemeka kwa hasira, lakini yule kijakazi alikuwa anajua aya za Mwenyezi Mungu, anakumbuka katika Qur'ani Mungu anasema nini. Akawaambia, ya sayyidi walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuzuia hasira zao Mungu kawaandalia pepo. Najua umehamaki, lakini Qur'ani inasema walkadhimina alghaidh. Basi Maamuni aliposomewa Qur'ani akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu nkaipate pepo. Akamwongeza nyingine akamwambia wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu wenye kuwakosea nao pia wameandaliwa pepo. Maamuni akatizama akamwangalia akamwambia afautu anka, nimekusamehe na wewe. Akamwambia nyingine wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani. Maamuni akamtizama akacheka akasema anta hurrun, leo uko huru, si mtumwa tena wala si mtumishi, nenda zako, uko huru, free. Hivi ndivyo Waislamu wanapotajiwa aya za Qur'ani wanabadilika. Sio umekosea, wallahi simsamehe fi dunia wal akhirah.
Hata akija Mtume Muhammad akiniambia nimsamehe, simsamehe. Watu wanasema hivi, msamehe ndugu yako.
Msamehe, watu wanasema
Kullu bini adama khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kukosa.
ndugu yako, kullu bini adam khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kukosa, khairul khata'ina tawwabun, na ni wale wenye kurudi katika makosa yao wakaomba radhi wakasamehewa.
Wa khairul khata'ina tawwabun, na wakosaji bora ni wale wenye kurudi katika makosa yao wakaomba radhi wakasamehewa. Kwa hiyo tujifundishe tabia ya kuwasamehe wenzetu waliotukosea katika makosa yao.
Kwa hiyo tujifundishe tabia ya kuwasamehe wenzetu waliotukosea katika makosa yao.
Yusuf anawaambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum, tayari hakuna malama juu yenu, Mungu atakusameheni.
Yusuf anamwambia ndugu zake, la tathriba alaykum yawma yaghfiru Allahu lakum, hakuna malama juu yenu, Mungu atakusameheni.
Wa huwa arhamur rahimin.
Wa huwa arhamur rahim.
Idhhabu, wakampa habari Yusuf, najua baba macho haoni tena kwa kukuwaza wewe na kukufikiria mwanawe, miaka mingapi imepita hapo walipokuwa wanamtambua Yusuf, sasa ni zaidi ya miaka 35.
Hapo habari Yusuf, najua baba macho tena kwa kukuwaza wewe na kukufikiria mwanawe, miaka mingapi imepita hapo walipokuwa mnamtambua zaidi ya miaka 30.
Sasa Yusuf kishakuwa shabun,
Sasa hizo kishakuwa shabun, wakawambia baba haoni bwana, hebu tuambie tufanye nini sisi tukampe habari hizi na bishara njema.
akamwambia baba haoni bwana, hebu tuambie tufanye nini sisi tukampe habari hizi na bishara njema. Akasema haya, idhhabu biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii, alquhu ala wajhi, kama haoni mwekeni katika uso wake, yati basira, faalquhu ala wajhi abi yati basira, iwekeni juu ya uso wa baba yangu, atakuja huku akiwa anaona na macho yake.
Akasema haya, idhhabu biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii, faalquhu ala wajhi, kama haoni mwekeni katika uso wake, ya basira, faalquhu ala wajhi abi yati basira, kwa baba yangu atakuja huku anaona na macho yake.
Waatuni biahlikum ajmain, tena muhame huko Palestine, nyie na watu wenu na familia yote mutoke mje huku Misri niliko mie.
Watuni biahlikum ajma'in, ame huko Falastini, nyie na watu wenu na familia yote, toke muje huku Misri niliko mie.
Msafara ukaondoka na confidence, ala, kumbe ndugu yetu kawa mfalme, kawa waziri, ndugu yetu kawa maliku Misra.
Mara ukaondoka na confidence, ala, kumbe ndugu yetu kawa mfalme, kawa waziri, ndugu yetu kawa maliku Misra.
Sasa hivi hapo Yusuf kile cheo cha ufalme hajakipata, lakini ile cheo cha Aziz ndo kama ndo anaitwa waliyul ahd, yani atakayefuata baada ya kuondoka mfalme.
Sasa hivi hapo Yusuf kile cheo cha ufalme hajakipata, lakini ile cheo cha ndo kama ndo anaitwa waliyul ahd, yani atakayefuata kuondoka mfalme.
Mfalme kwa kumpenda Yusuf ikawa ndo waliyul ahd.
Kumpenda Yusuf ikawa ndo waliyul ahd.
Watu wakaenda zao Filistini, ondoka umeibeba mkononi.
Watu wakaenda zao Filastini, msafara umeondoka na kanzu ya Yusuf wameibeba mikononi, wanaingia sasa. Kabla ya kufika nyumbani kwa Yaqub, huko mbali Sayyidina Yaqub anasikia harufu ya mwanawe Yusuf. Tizama mapenzi yalivyokuwa kwa Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Anasema walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun. Anawaambia waliokuwa pamoja naye nyumbani, jamani, mnajua mimi harufu sasa hivi ninayoisikia ni harufu ya Nabii Yusuf, mwanangu Yusuf, naisikia harufu yake.
Jamani, sasa hivi Yusuf hawajafika wako
Watoto hawajafika na kanzu yake, wako umbali wa kilomita fulani kutoka nyumbani.
baba na
Baba anasema nasikia harufu ya Yusuf. Watoto naambia tallahi innaka la fi dalalika alqadim, wewe bado uko katika kosa lako lile lile la zamani la haya, utasikiaje harufu yake Yusuf?
lile
Falamma an jaa albashiru, alipokuja mbashiriaji sasa, alqahu ala wajhi, kaichukua kanzu kaiweka mbele yake, fartadda basira, pale pale akaona, macho yakafunguka. Nabii Yusuf Yaqub akawa anaona. Qala lam aqul lakum, kawambia je, sikukwambieni mimi inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, najua kwa Mungu msiyoyajua nyie. Tizama sasa, wale kawambia unajua baba, inna waladak sara malikan, tayari mtoto wako kishakuwa mfalme, amepata cheo cha wazirul mali, sasa hivi kishakuwa mfalme wa Misri. Baba akaonekana hajafurahi. Watoto wakamuuliza, vipi, mbona tunakupa bishara njema hata hushughuliki? Akawaambia, hadithuni an dinihi, nielezeni yuko katika mila gani, yuko katika dini gani? Mnaniambia ufalme ni ufanye nini ufalme? Na ni vitu vya ulimwenguni tu hivi kuondoka. Niambieni fi ayi dinin huwa, yuko katika dini gani? Bado ni dini ile ile yetu au kabadili dini? Mnaniambia ufalme, ufalme wa kitu gani? Wakamwambia baba, basi tusamehe. Qalu ya abana istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu madhambi yetu. Inna kunna khatiin, hakika sisi ni wakosaji, tumekosea, tulifanya vitu ambavyo si vizuri, sasa tunaomba msamaha. Qala sawfa astaghfir lakum rabbi, sawfa astaghfiru lakum rabbi, akawapa muda, niacheni sasa hivi kidogo, lakini baadaye nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi akukubali tauba, mwenye kurehemu. Wakapanga safari sasa. Nabii Yaqub Watoto wake wameondoka Falastini, wanakuja zao Misri, ardhu Kanaan, wanaondoka ardhu Lkinana, wanaingia sasa Misri. Yusuf anapata habari kwamba baba na ndugu na famili nzima imetoka Palestina inakuja. Wakaondoka wakaingia katika Misri alhabiba. Yusuf akawatambua kwamba hao wanakuja sasa. Sikiliza mapokezi yake katika Qur-an. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi, walipoingia katika jumba palace ya Yusuf, Yusuf akanyanyuka akakumbatiana na watoto wake na baba zake na ndugu zake.
Yusuf
Waqala, akawaambia udkhulu misra insha Allahu aminin, ingieni Misri, muko katika amani, Mungu akipenda, ingieni Misri.
akipenda warafa
Warafaa abawaihi ala alarsh, akawanyanyua wazazi wake kawaweka katika kiti cha enzi, akawaambia baba, mama, kaeni hapa sasa.
kiti hapa sasa,
Watu wameingia na furaha kabisa. Tumwache Yusuf anawakaribisha wazazi wake na ndugu zake.
nawakaribisha wazazi wake na tuje katika
Tuje katika halaqatun akhira, mwisho wa kisa hiki tuone ilikuwaje, na tuingie katika kisa cha Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
mwisho na tuingie katika kisa Ayub alayhi salatu wassalam. Hadha astaghfirullah li astaghfiru lakum.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.